Kwa hiyo mpira mimi naona kama ni sehemu sahihi tu.
Kwa hiyo mmeamua kucheza mpira mpumzike.
Tumeamua hivyo ili tuwe na amani na furaha. Baada ya kuanza kushika mawe, sijui kupiga viongozi sio issue. Kikubwa mwafaka upatikane kwa amani na upendo. Serikali iangalie wananchi wanaumia. Mtu analipa milioni hapo kwa mwezi hiyo frame. Haya, kila kitu kodi kiko juu. Hamna faida anayoipata bro. Mtu anauza hapo kitu cha dukani, machinga amekaa hapa nje. Kitu ambacho kiko dukani machinga kwa machinga anakipata hapa afu kwa bei rahisi, ila kipo dukani. Ila kodi inakuja kubwa kwa mtu ambaye yuko dukani. Unaonaje nao machinga basi wasitoze kodi ili tuende sawa?
Kwa hiyo ina maana serikali itoze au iwapange wa machinga.
Serikali iwatafutie machinga sehemu yao husika ambao watafanya kazi bila bugza. Kwa sababu hapa pia wanapoteza mali zao kibao, wananyang'anywa na migambo, mali zao zinaenda. Sasa kuliko serikali inaangalia ujinga kama huu hapo unaendelea kufanyika, ni bora iwaandalie sehemu sahihi ya kufanya biashara machinga. Kila mkoa una machinga complex. Kwa nini Arusha mna machinga complex?
Sasa Christopher Jengele huyu ni mfanyabiashara ambaye yeye pamoja na wenzake wanaendelea kuiomba serikali iangalie namna gani inaweza ikatatua changamoto hii na mwisho wa siku biashara ziweze kurejea katika jiji la Arusha. Baadhi ya vijana wameonekana hapa wakiwa wanacheza mpira baada ya maduka kufungwa, ikionekana kwamba hawana kazi ya kufanya. Kwa maana hiyo wanasema kwamba kuliko warushie watu mawe, wapigane na watu, wapige watu, ni bora wakae wacheze mpira ili kupoteza hayo mawazo kwa hivi sasa.
Bora tukae tupige boli.
Je, hatimaye ikiendelea kwa siku kadhaa, nini ambacho kitakachojiri? Mimi na wewe hatujui.
Hatujui.
Tusubirie nini ambacho serikali itakachofikia maamuzi kuhusiana na hatma ya ufunguaji wa maduka ya wafanyabiashara hapa ndani ya jiji la Arusha. Mimi ni Profit Mmanga.
Oya Vila.